Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya MWIJAKU baada ya HARMONIZE na KAJALA kuachana rasmi. Ni kwamba MWIJAKU bwana ametia neno. Kuna kitu ambacho MWIJAKU amekizungumza ambacho kiukweli kimetake over the world, kimetake over the internet tunaweza kusema hivyo. Yani hapa Bongo sasa hivi huko mitandaoni watu wote wameshangazwa sana na issue ambayo MWIJAKU ameisema, na watu wengi sana wamebaki hoi kutokana na hivi vitu ambavyo MWIJAKU amevizungumza kuhusiana na issue ya KAJALA pamoja na HARMONIZE kuachana. Na tunafahamu kwamba MWIJAKU hajamzungumzia HARMONIZE kwa muda mrefu sana. Sasa hivi alikuwa yuko kimya, alikuwa anamsupport Diamond Platinumz, lakini ghafla tu tunaona kwamba vile amerudi na amemzungumzia HARMONIZE na KAJALA siku hii ya leo baada ya HARMONIZE siku ya jana kufanya show kule Zanzibar, na akiwa yuko stejini HARMONIZE alitamka wazi kwamba yuko single. Na sio kwamba yuko single, pia vile vile anamshukuru Mungu kwa kilichotokea, yani kutengana kwake yeye na HARMONIZE, yani HARMONIZE yeye kutengana kwake na KAJALA, anashukuru Mungu na anamwombea kila la heri, Mungu azidi kumbariki KAJALA huko aendapo na kwa mtu ambaye atakuwa naye next. Lakini pia vile vile ni kwamba HARMONIZE amefunguka wazi kwamba yeye ndiye ambaye amemwacha au ndiye ambaye amefanya maamuzi ya kuachana na KAJALA. So hivyo hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, yani kila sehemu bwana, sasa hivi watu wamekuwa wakizungumzia hiyo issue. Kila mtu sasa hivi ni kwamba huko mitandaoni imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend kweli kweli, na kila mtu amekuwa akizungumzia hiyo issue, na HARMONIZE mwenyewe ametilia mkazo kwamba yuko single.
For me, so don't worry, it wasn't for me, so I'm single. Single. I'm so single, don't worry. Come here. Come here, come on stage.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile katika show hiyo ni kwamba ameizungumzia issue ya mahusiano yake yeye na KAJALA, yeye mwenyewe ndiye aliamua aachane naye, na watu huku wakiwa wanadai kwamba chanzo, kuna watu huko mitandaoni pia wamekuja wamedai kwamba chanzo cha HARMONIZE kuachana na KAJALA ni kwamba alirudi kwa Paula, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba ni kutokana tu na wivu wa kimapenzi ambao KAJALA aliuonyesha kwa HARMONIZE, ambapo HARMONIZE alikuwa naye pia alikuwa kama vile amechoshwa na tabia ya KAJALA kila siku kumnyanyasa au kumsumbua, yani kwa sababu kila wanapofanya makosa au imekuwa ni mara kwa mara HARMONIZE ndiye ambaye anambembeleza. Yani inaonekana kwamba katika maisha yao HARMONIZE kila siku alikuwa anambembeleza KAJALA, na KAJALA kitu kidogo tu anatishia kuondoka. Sasa ilivyokuja kutokea this time around kwamba KAJALA alivyosema kwamba anaondoka baada ya kutibuana na HARMONIZE, HARMONIZE akanyamaza kimya akamwambia aende. Na hicho ndicho kilichotokea. Kwa hiyo watu wanasema kwamba technically ni kwamba HARMONIZE ndiye aliyemwacha KAJALA. Sasa kuna watu hapa wamekuja pia wameweka maoni yao na vitu vingine kama hivyo, lakini obviously hiyo ndo moja kati ya story ambayo imesambaa sana mitandaoni, watu wakidai kwamba hicho ndo kilichotokea ikapelekea wawili hawa kuachana. Sasa kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba yes, nimemwacha, nimeachana na KAJALA. Huyu mtu hapa amekuja kuandika hivyo, lakini kuna mtu naye pia amekuja na conspiracy yake kwamba HARMONIZE yeye ndiye alikuja kuweka wazi kuhusiana na hiyo issue. Lakini kuna page hapa ameandika kwamba star wa Bongo Flava, star wa muziki wa Bongo Flava HARMONIZE ameweka wazi kuwa ameachana na mchumba wake KAJALA. HARMONIZE amemtakia kila la heri katika safari yake ya maisha. HARMONIZE pia amefunguka akiwa jukwaani akitumbuiza katika tamasha la Full Party huko Zanzibar. Na comment kiukweli zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu anaitwa King Maestro 95 anasema kwamba bwana huyu jamaa kama anaenda kuchanganyikiwa hivi. Kuna bidada hapa anaitwa Shu amesema kwamba bwana kiukweli wanao. Kuna bidada hapa anaitwa Shu amekuja hapa ameandika kwamba bwana wanao kukimbia sasa watakukimbilia wenyewe, amini nakwambia Konde. Kuna mtu mwingine kwamba amesema kwamba bwana hii inaonekana jamaa kama vile ana matatizo ya akili, ameanza kudata. Sam Maestro anasema kwamba bwana huyu jamaa ana vituko sana. Sherif Hood 255 anasema kwamba kiukweli sijamsikia vizuri, kasema she has passed away au amesemaje? Kuna mtu mwingine anasema kiukweli achana naye, alikuwa anakupotezea muda tu, hana shukurani. Kuna mtu hapa anaitwa Official Joseph Jonas anasema kwamba bwana tupo pamoja na wewe mpaka mapenzi ya kuue bwana HARMONIZE. Hao ni mashabiki wanadai kwamba wapo na HARMONIZE mpaka mapenzi ya muue.
Khaligraph Yusuf anasema kwamba bwana sana sawa kijana wangu, sasa hivi fanya muziki, achana na huyo bidada. Kwa mtu hapa anaitwa Fajiza 900 anasema kwamba sasa zile range inakuwaje, anarudisha au? Asha Ali anasema kwamba kiukweli nakukubali sana, pambana sana, haya mapenzi hayanaga faida, piga kazi baba. Kwa mtu anasema Harmonize anaonekana kama vile ana stress. Talua Njai anasema kwamba bwana Kiswahili kitukuzwe jamani. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli nakubali sana chama langu, jamaa ana urafiki, ana unafiki mmoja wa hatari sana. Okay, kuna bidada hapa anaitwa Mkaminyi anasema kwamba bwana huyu mbona amechanganyikiwa, hata kama amemwacha ndio achanganyikiwe avae boxer stejini. Mimi naona kabisa penzi linamsumbua bado Harmonize. Kwa mtu anaitwa Nefi Jonyange anasema kwamba kiukweli sasa mmekolapsi kwani nyota? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana mbona ghafla hivyo, au kakimbia mizunde anayovuta huyu jamaa. Bwana kwa mtu mwingine amesema kwamba hivi hawa wasanii vipi? Magharama ya mapete, mapati, watu wanapoteza muda kuwapigia makofi, ndio nini? Mimi nilikuwa na wakubali sana, nimeumia. Harmonize msamehe, msamaha ulikuwa ukiomba Kajala ili iweje sasa, mbona mmeachana tena? Of course kuna mtu amekuja hapo amelalamika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema naona hii ni biashara tu kama kawaida, hapa hawajaachana ila tu ni mchongo. Huyu hapa anaitwa Eric the Best anasema bwana jeshi kama jeshi, we move on regardless, kuoga na kurudi soko faster. Kuna mtu mwingine anasema huyu hapa anaitwa Anon 255 anasema kwamba kiukweli kwani si uongee Kiswahili mwamba au ndio sifa tena? Okay, so hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Lakini Mwijaku naye pia amekuja bwana, amechangia mada kama nilivyokuambia hapo awali. Mwijaku bwana ameposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha Kajala akiwa anamvalisha pete. Haya, ile video ambayo Harmonize alikuwa anamvalisha pete Kajala alafu akaandika. Maana hii video ilikuwa Kajala, Harmonize baada ya Harmonize kumvalisha pete Kajala alitia maneno pale akasema kwamba anampenda Harmonize leo kesho mpaka kufa, na Mwijaku aka request kwamba Kajala arudie maneno ambayo ameyasema. So Kajala ikabidi arudie baada ya Mwijaku kumwambia kwamba arudie.
Rudia mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo na kuomba Kajala, please.
Ajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Yeah, hayo ndo maneno ambayo aliyasema Kajala. Sasa Mwijaku ameposti hiyo afu akasema kwamba mama na binti mnafiki. Hapa nilivyomwambia rudia, nilitaka kujihakikisha, je hii inatoka ndani ya moyo wake? Ameandika hivyo Mwijaku akasema kwamba na alivyo mpumbavu akarudia, nikajua ni mnafiki huyu mwanamke, na kwenda kufungua kesi ya madai mahakamani kesho ya kumpotezea muda msanii. Kwa hiyo bwana Mwijaku anadai kwamba anaenda kufungua kesi kwa ajili ya kwamba Kajala amempotezea muda msanii Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.